Leo tunamalizia silaha ya saba ambayo shetani anaitumia kupambana na sisi. Katika lile somo letu la vita vya kiroho tumekuwa tukiangalia silaha ambazo shetani anazitumia kupigana nasi, na leo tunamalizia somo silaha ya ngapi? Ya saba. Nitaizungumzia kwa kifupi sana, japo ni somo refu lingine. Kama Roho wa Bwana atanitaka niendelee hapa kutokana na pale tutapoishia leo, tutaendelea. Bwana asifiwe sana. Silaha ya saba ambayo tutakuwa tunazungumzia leo inahusiana na ahadi za uongo na udanganyifu kuhusu mateso. Wakristo tunashindwa katika vita vya kiroho kwa sababu hatujui kweli kuhusiana na mateso. Na wakati mwingine shetani anatudanganya kuhusiana na mateso, na ule udanganyifu baadaye unapoonekana kuwa tumedanganywa, basi ndo tunaanguka na tunamwacha Bwana. Leo naomba niwaambie ukweli, mpaka nimeogopa kufundisha somo hili leo, lakini Roho wa Bwana ananiambia waambie ukweli. Nataka niwaambie ukweli ambao utawasaidia na kuwaweka huru, kwa sababu ni pale tu ambapo mnajua kweli ndipo ambapo mtaweza kushinda. Usipojua kweli huwezi kushinda. Kwa hiyo leo nataka kuwapa kweli ambayo itawasaidia katika maisha yenu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa silaha ambayo anaitumia shetani na nataka tuwe makini nayo ni kutupa ahadi na kutudanganya kuhusiana na mateso. Somo la mateso Wakristo wengi hatulijui. Somo la mateso Wakristo wengi hatulijui. Na kwa sababu hatulijui, tunashindwa kukabiliana nayo ipasavyo yanapotujia. Sasa leo nataka nikupe kweli, na kama Bwana atatuwezesha tutaendelea na somo hili linalohusiana na mateso ili tuwe huru kama watu wa Bwana. Tuko pamoja? Wangapi tuko tayari kujifunza? Amen. Mungu awabariki sana. Tusome Mithali sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Mithali sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 7, Biblia inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana. Yaani shetani bwana, shetani mjinga sana. Katika kisa hiki Ibilisi yupo katika zile hatua za kumjaribu nani? Yesu. Si tunajua eh? Sasa akampeleka mahali, Biblia inasema juu ya kinara, na akamwambia, unajua wewe Yesu, wewe ni mwana Mungu, si unalijua hilo? Pengine Yesu akawa anasema ndio, mimi najua. Sawa. Akasema, akanukuu kitabu cha Zaburi, akanukuu Zaburi ya 91 mstari wa 11 hadi 12. Shetani akanukuu akasema, unajua hapa tulipo, sawa, ni juu ya kinara, ni juu, na Zaburi inasema kuhusu wewe ya kwamba Mungu atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa. Kwa hiyo unaweza kujitupa tu chini, kwa sababu malaika watafanyaje? Watakudaka, au sio jamani? Afu wewe si mwana wa Mungu, na imeandikwa hivyo, au sio jamani? Kama ungekuwa Yesu ungefanyaje? Eh? Si imeandikwa jirushe, na ukijirusha malaika atafanyaje? Atakudaka, au sio jamani?
Shetani yuko sahihi kabisa kwa sababu imeandikwa hivyo. Lakini pia huyu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Sasa kuna tatizo lolote ya kufanya hivyo? Hamna tatizo la kufanya hivyo. Lakini Yesu akaangalia akasema, we usimjaribu Bwana Mungu. Ha. Kwa maana nyingine ni ukweli unaoonekana kama ukweli, lakini ahadi ya nini? Ya uongo kwa wakati ule. So shetani usingemdanganya ovyo ovyo. No, I mean Yesu usingemdanganya ovyo ovyo kwa namna yoyote ile. Sasa ni maneno ambayo yanaweza kuonekana kuwa ya kweli kwa sababu moja, ni kweli Yesu alikuwa mwana wa nani? Mungu. Lakini pili, ilikuwa imeandikwa. Lakini hata hivyo Yesu alijua kuwa ni udanganyifu. Kwa wakati huu, hii ni habari ya nini? Ya uongo. Unataka nijitupe? Si watakudaka, we jitupe tu. Akasema no, usimjaribu Bwana Mungu. Wangapi wananielewa mpaka hapa? Leo niko slow sana, na sauti yangu iko chini, nataka unisikilize kwa makini. Sasa vivyo hivyo, angalia, Ibilisi wajaza Wakristo na maahadi nyingi ya kwamba Bwana we jitupe tu, Mungu alisema hautafanyaje? Atakudaka. Sasa wanapojitupa na kujikuta ameanguka, basi anaanza kujiuliza, sasa yule Mungu aliyesema atanidaka yuko wapi? Au sio jamani? Mnanielewa mpaka hapo? Sasa Mkristo umeanguka, shetani anaanza kukupa ahadi za uongo ambazo sasa katika uhalisia unajikuta sio kweli na hazipo. Sasa unapokuta kwamba zile ahadi hazipo, ndipo ambapo tunawakuta Wakristo wengi wakiishi maisha ya kukata tamaa na kuchanganyikiwa kuhusu wokovu wao. Sawa jamani? Sasa sikiliza, nataka nikupe mifano ya mambo ambayo shetani anawadanganya Wakristo wanapookoka. Sasa utasema, mchungaji, leo unatufundisha mambo mapya. Haya sio mambo mapya, nataka ujue ukweli wa neno la Mungu ili upate kushinda. Amen. Na wahubiri mlioko hapa, nataka tubadilishe ujumbe. Jambo la kwanza ambalo Wakristo wengi wanadanganywa ni kwamba baada ya kuokoka hakutakuwa na mambo mabaya yatakayotokea kwako. Ukiokoka Bwana, kwa Yesu ni raha. Zamani tulikuwa tunaimba kwa Yesu ni tambalale, kwa Yesu ni tambalale, tambalale. Sasa unaokoka unaambiwa kwa Yesu ni nini? Alafu sasa ukishaingia kwenye wokovu unaitafuta ile tambalale unaikosa. Huo sio ukweli. Hey, mchungaji unataka turudi duniani? Ndio maana leo si tunafanya utangulizi wa somo, au sio jamani? Si tunafanya utangulizi wa somo? Sasa usirudi duniani leo mapema na kuomba mpaka tumalize somo. Sawa sawa? Tunapookoka, nitakuja kuelezea baadaye, ila nilete kesi kwanza, sawa? Alafu baadaye nitaleta kanuni, si ndio? Wakristo wengi wa siku hizi ambao wameokoka wanajikuta wakikata tamaa na kuchanganyikiwa kwa sababu walipomjia Kristo walifikiria kwamba matatizo ndo yameisha. Kwa sababu pengine alisikia mhubiri akisema, njoo kwa Yesu, changamoto ulizonazo hautaziona tena. Sasa ameshaokoka, baada ya kuokoka tu changamoto hizo. Kuna kijana mmoja nilikuwa naye majuzi hapo, ndo ameokoka, alafu baada ya kuokoka mali zote zikaondoka. Mpaka kaniletea kamera yake, mchungaji, ninunulie hii kamera. Kila kitu kimepotea. Sawa? Sasa shetani pengine anatumia hata wahubiri.
Ndio maana tumesema wahubiri leo tunahitaji kutubu, kuwafanya waamini kwamba maisha ndani ya Kristo ni maisha yasiyo na mateso. Sio kweli. Ikiwa uko hapa umeokoka na ndani yako ulikuwa unafikiri ya kwamba maisha ya wokovu hayana mateso ndani yake, futa, tupa nje, mwambie fanya ile ya tupa nje. Unajua mtu aliyekuwa na mtazamo huyu, ngoja niwaonyeshe. Mke wa Ayubu. Sawa? Tusome Ayubu 2:7 hadi 10. Mko mnanielewa vizuri? Ayubu 2:7 hadi 10. Biblia inasema, basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Shetani ameenda mbele za uso wa Bwana kwa ajili ya nani? Ayubu mcha. Biblia inasema na mnani alikuwa mcha Mungu na aliyejitenga na nini? Lakini shetani ameenda mbele za Mungu kwa ajili yake. Mnanipata vizuri? Basi shetani akatoka. Sasa amepewa kibali hapo. Akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, sikiliza mama Ayubu anavyosema. Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Sasa kama ilivyokuwa kwa mke wa Ayubu, Wakristo wengi leo wanadhani ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo hapaswi kukutana na tatizo lolote baya. Leo ili uweze kushinda, unapaswa kuanzia leo kutambua ya kwamba maisha ndani ya Kristo yana mateso ndani yake. Sasa tunamuona mke wa Ayubu anachanganyikiwa. Mbona Ayubu ni mkamilifu huyu? Mbona Ayubu ni mcha Mungu? Lakini anapitia haya mambo, inakuwaje? Si bora mkufuru Mungu afe? Au sio jamani? Akafikiri ya kwamba Mungu amefanyaje? Amemwacha. Na akaona ya kwamba linalotakiwa sasa ni Ayubu afanyeje? Amkufuru Mungu ili afanyeje? So, katika pointi ya kwanza tunasema kuokoka haimaanishi ya kwamba mateso yameisha. Okay. Jambo la pili ambalo tunadanganywa, shetani huwadanganya kwamba mateso na shida huja tu kwa wale walio na imani ndogo na wale wanaoishi maisha ya dhambi. Leo nataka kukwambia kwamba uwe na imani ndogo au uwe mtakatifu mtakatifu, mateso lazima yaje kwako. Hey, mchungaji leo badala ya kututia moyo ndo anatumaliza. Mateso lazima yaje kwako. Mtakutana na watumishi wa Mungu wengine ambao tunasema leo watumishi tunatubu, kwamba ukimwona Mama Blessy anapitia changamoto, mara nyingi tunawaambiaga ongeza imani yako, hizi changamoto ziishe, au sio? Au Mama Blessy wewe utakuwa umeanguka bwana wewe, au sio jamani? Au mwingine tumemwombea sana hajapona, basi unasikia wewe kuna dhambi ndani yako wewe, au hujapona kwa sababu ya imani ndogo. Ni kweli hizo kesi zipo, lakini sio siku zote ndio hivyo.
Mnanipata watu wa Mungu? Kwa maana nyingine inasema mateso, shida, adha, tabu zinakuja kwa wale pia wenye imani kubwa na wale walio watakatifu sana. Hii pointi ya pili nasema hivi, sawa? Wengine wanadanganyika kwamba mateso yakija, maana yake mtu ana imani ndogo au anaishi maisha ya nini? Ya dhambi. Huo ni udanganyifu. Inaweza kuwa kweli, lakini wakati mwingine sio, kwa sababu hata wenye imani kubwa kama jengo hili wanapitia nini? Mateso. Na watakatifu sana kuliko wengine pia nao wanapitia nini? Jamani, kuna uongo katika hilo? Si ni kweli jamani? Ehe. Sasa usifikiri ya kwamba siku zote unapopitia mateso kwamba umeanguka au na imani ndogo. Sawa? Inawasaidia haiwasaidii? Iko inawasaidia. Amen. Kwa sababu ngoja niwaambie, kuna watu wanafikiri sasa nimeeleza hapa kwamba nina wiki 3 ninauma mafua, au sio? Na kikohozi. Humu ndani kuna watu hivi na mchungaji, au sio jamani? Si kuna mtu amejiuliza hapa hivi na mchungaji naye anaweza kuumwa wiki 3 zote hajapona? Sasa hapa ndo tunaposhindwa kumwelewa Mungu na kuyaelewa maisha ya nini? Ya kiroho. Pale ambapo tunafikiria kwamba mchungaji kwa sababu ni mchungaji hapaswi kuumwa. Ukikutana na mchungaji ambaye anakuambia kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa kuwa kwa viwango vyangu vya utumishi ndio maana sipitii mateso, kimbia, huyo ni muongo. Na ukweli ni kwamba watumishi ambao wanatumiwa na Mungu vizuri ndio wanaopitia changamoto nyingi zaidi. Haya masuti yetu haya masuti yetu tusiyatumie kuwadanganya nyie. Kuna mwingine atakuwa na rijipu huku, akikuona na rijipu atasema wewe unajipu kwa sababu na imani ndogo, kumbe na yeye ana nini? Rijipu. Mateso ni kwa watu wote, uwe mtakatifu usiwe mtakatifu, uwe na imani kubwa uwe huna imani kubwa, mateso yanawapata wote. Utakuja kunielewa huko mbeleni. Si somo tamu hili jamani? Sababu kuna mtu alihama kanisa hapa kwa sababu amemwona mchungaji anaumwa. Kanisa ambalo mchungaji anaumwa, ngoja nikimbie. Hapa ndo unapopaswa kukaa. Ukiona mchungaji anapigwa sana, ujue ndo mtumishi wa Mungu kweli kweli. Yule ambaye anakuambia mimi sina shida, hayo matatizo mimi sina, huyo ni muongo. Sawa sawa? Mnanisoma vizuri wanangu, eh? Gudi gudi. Sisi hapa tupo tuambie ukweli mpone. Hatutaki kuwadanganya danganya. Ndio maana nimewaambia hili somo nimelipata kwenye kikohozi. Shetani huwadanganya Wakristo kwamba wanapotoa sadaka maalum wataondolewa katika orodha ya wale ambao watapatwa na shida. Na wengi mmeshatoa sadaka nyingi sana. Mnaambiwa ukitoa sadaka hii hautaumwa, mabaya hayatakupata. Kwa kila siku tunaenda kutoa sadaka ili mateso yasitupate. Huo ni udanganyifu na ni ushirikina. Hakuna sadaka inayokuepusha na mateso.
Uwe unatoa sadaka, hutoi sadaka, utapitia moto. Sasa tumaini letu liko wapi Mungu wangu? Lipo. Usikose ibada kila Jumapili. Ninapomaliza somo hili, kuna mtu atakuwa amekuwa huru. Au sio jamani? Mnanipata vizuri eh? Yeyote atakaye kuambia kwamba kutoa sadaka maalum, nimesema sadaka maalum eh? Kwamba kutakusaidia na kukulinda na adha na shida, anakudanganya. Ile sadaka utaitoa na bado kesho utapata shida. Na hapo ndipo Wakristo wanapochanganyikiwa. Mbona mtumishi aliniambia nikitoa ng'ombe wangu sitakutana na changamoto, lakini mbona nilitoa na bado nakutana nazo? Sasa ikitokea hivyo, basi unachanganyikiwa, Mungu namuacha, unashindwa kuelewa wokovu maana yake nini. Sawa sawa. Kuna sadaka moja tu iliyotolewa kwa ajili yako, mnaijua? Damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Hiyo ndiyo ikitamka, imetamka. Ikitamka moto huu uzime hapo hapo. Mambo mengine tunapigana tu mjini. Mnanielewa vizuri? Siku moja nizianzishe, au sio? Priska, unaonaje siku moja nizianzishe sadaka za kuepusha na shida kwenye ndoa, sadaka ya kuepusha na shida kwenye mahusiano, sadaka ya kuepusha na shida kwenye watoto, sadaka ya kuepusha na shida kwenye sijui nini. Nitakula sadaka yako na ndoa yako itapata moto. Mnanielewa watu wa Mungu eh? Shetani huwadanganya Wakristo wengi kwamba kwa kuwa washirika wa kanisa fulani au kukaa chini ya upako wa mchungaji fulani au kwenda kanisani kutawalinda na matatizo. Huo ni udanganyifu. Kuna waumini wamehama RENAFE kwa sababu mimi toka niingie RENAFE nilijua matatizo yangu yataisha, lakini bado hayakuisha. Ninahama hili kanisa. Nani alikwambia ukiwa RENAFE ndo matatizo yataisha? Na ndio maana leo waumini unakuta leo yupo RENAFE, kesho yupo sijui wapi, kesho sijui nyingine yuko wapi, siku nyingine yuko sehemu gani, siku nyingine yuko wapi, kwa sababu alidanganywa kwamba ukiwa mahali fulani, kanisa fulani, ndo hutakutana na shida. Si wengine mnaamini hivyo, na wengine mnatoa shuhuda, tangu nifike RENAFE sijaumwa. Muongo. Siku utakapoumwa utaanza kuhama nini? RENAFE. Sasa Mungu, kwa nini tupo hapa? Tupo hapa ili nikwambie ukweli wa jinsi ya kushinda. Kuwa mshirika wa kanisa fulani hakukuepushi na matatizo na changamoto na shida na adha. Nikusubiri Bwana Alex. Eh? Okay. Haleluya. Nasema hivi, nimesemaje? Kuwa mwanachama wa kanisa fulani hakufanyeje? Hakuzuii kukutana na matatizo. Kuwa na mchungaji mwenye upako mkubwa hakukuzuii kuwa na nini?
Akina Petro walikuwa na best pastor ambaye ni nani? Yesu Kristo. Lakini mnajua Petro amekufaje? Miguu juu, kichwa chini. Na wana mchungaji wa kimataifa. Akina Paulo wamenyokwa viboko gerezani asubuhi na jioni. Kanisa ni sehemu gani? Sikilizeni sasa. Kanisa ni mahali ambapo mchungaji anapaswa kukujenga na kukupa mbinu za kukabiliana na mateso wewe mwenyewe. Nikikwambia kwamba ukiwa RENAFE ndo hutateswa, ninakudanganya. Nikikwambia nikiwa mchungaji wako ndo hutapata changamoto, ninakudanganya. Ili nikusaidie kukufundisha namna ya kukabiliana na mateso ya jambo. Kanisa utakaloingia ambalo litakufundisha namna ya kusimama imara, kuimarisha uhusiano wako na Mungu, kusimama na kupigana vita vya kiroho wewe mwenyewe, na kujua mbinu za kushinda, na kujua mbinu na hila za giza, na kuweza kuzipangua na mwenyewe kuweza kusimama. Hilo ndo kanisa sahihi. Kaa hapo. Lakini kanisa ambalo watakwambia ukiwa hapa hutapata shida, ukiwa hapa hutakutana na changamoto kwenye ndoa yako, ukiwa hapa watoto wako hawatafanya nini. Ni kweli kuna wakati tunaomba na Mungu anaonekana, sijakataa hayo mambo, lakini hatusomi 100% kwamba ukiwa RENAFE hutakutana na changamoto. Siku nitakaposimama hapa nikatoa kauli hiyo, hama kanisa, nimekudanganya. Ila pia kanisa ni mahali ambapo fulani anapokutana na changamoto tunaungana naye, kama mama alivyosema pale, nimefiwa, kanisa limekuwa pamoja na mimi. Katika hivyo anapata faraja na nini? Na ushindi. Lakini kama ningemfundisha kwamba Mama Lili ukiwa RENAFE hutafiwa, nimemdanganya. Inasomeka vizuri? Inaeleweka? Haya. Shetani huwadanganya Wakristo kwamba mtu wa Mungu akiwatabiria mema tu wakati wote itawasaidia kuishi maisha yasiyo na tabu. Ni kweli wachungaji tupo kwa ajili ya kuwaombea mema. Bwana asifiwe sana. Na jukumu letu kuwaombea nini? Mema. Lakini sio kila kitu ambacho mchungaji amekwambia kwamba wiki hii hutaumwa, mwezi huu hutaumwa. Tunapenda kusema amen, au sio? Amen. Profesai, au sio? Tabiri hutaumwa, utanunua gari, hautatembea miguu, kwa miguu, kwamba kwa ahadi hizo basi ndio itakuwa hivyo. Sio siku zote. Nataka muelewe ya kwamba kuna wakati wachungaji tunazungumza mengine kuwafurahisha, kuwatia moyo na kadhalika, lakini anayejua kesho yako zaidi ni nani? Tunaomba, lakini wa kupanga ni Mungu, kwa sababu kuna watu waliambiwa gari itashuka kutoka mbinguni kama malaika ashukavyo, na mpaka leo macho yao yako juu. Nitayainua macho yangu nitazame gari itatoka wapi? Mbona nilienda kanisani pale akanitabiria ya kwamba nyumba yangu haitapata changamoto kamwe, ya kwamba ndoa yangu haitapata changamoto kamwe, lakini bado kuna changamoto. Sasa hapo ndipo ambapo Mkristo anachanganyikiwa sasa kwamba haya mambo yamekaaje. Yeremia 23 mstari wa 16, moja ya majaribu ya manabii. Sikiliza, Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, haya kutoka katika kinywa cha Bwana. Ukiona nabii yeyote anakuambia chochote ambacho hakijatimia kama alivyosema, ujue kimetoka moyoni mwake mwenyewe, sio kwa nani? Kwa Bwana. Timotheo wa pili 4:3 hadi 4. Timotheo wa pili 4:3 hadi 4. Biblia inasema, maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima. Tunachokufundisha hii kweli tunayokuambia ndio mafundisho yenye nini? Yenye uzima. Sawa? Ila kwa kuzitafuta nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie iliyo kweli. Sisi tunapaswa kuwafundisha iliyo kweli, na watazigeukia hadithi za uongo. Wakristo wengi wanataka waambiwe mambo mazuri mazuri tu. Masabo wala hasemi mambo mazuri. Nitakwambia mambo mazuri leo hapa najua. Unaona ninavyofundisha leo? Kama leo ningekuja nikasema hautapata tabu kamwe. Wala ndoa yako haitapata shida. Wala hautapata changamoto. Hapa makofi na vigelegele. Mnanielewa? Kwa sababu niko naongea mambo magumu. Sasa tunaambiwaga mambo ya mwisho wa siku tukienda mtaani tunakuta sio. Sasa tunaanza kuchanganyikiwa, mbona mchungaji Jumapili alisema hutaumwa wiki hii, halafu kichwa kinauma. Watu wa Mungu, mnanielewa? Tunatafuta kanisa imara. Haleluya! Kanisa linalomjua Mungu kweli kweli, kanisa linaloijua kweli na kusimama katika hiyo. Na hii ndiyo nini? Ndiyo kweli ambayo tunawaambia leo. Kwa sababu ya ahadi za uongo ambao ni mbinu ambayo shetani anaitumiaga, Wakristo wengi hukatishwa tamaa na Mungu wanapokumbana na matatizo kwa sababu hawakutarajia au kujiandaa kukabiliana nayo. Tunapowahubiria watu, tunapo kwanza kwenye yale madarasa ya waongofu wapya, tunapaswa kuambia, tunapaswa kuwa na somo linalowaeleza haya mambo ya kwamba umeokoka leo, safari ambayo umeianza sio, tunasema nini? Sio tambalale. Hii ni safari, ina milima, ina mabonde, ina tabu, ina shida. Jiandae kupambana nayo ili uweze kufanyaje? Kushinda. Huo ndio ukweli ambao tunapaswa kuwahubiria. Ikiwa tuliwaambia tu ya kwamba ni tambalale, atafika kwenye wokovu. Wapo wengi ambao mwaka mmoja hawajaofika, miezi miwili hawajamaliza, ameokoka. Baada ya kuokoka ameanza kukutana na changamoto, anaanza kujiuliza, mbona waliniambia ya kwamba kwenye wokovu hakuna shida? Hii ni nini hii? Mwisho wa siku anarudi wapi? Kuna mwingine nikasikia anasema kwamba ngoja nijaribu maisha nje ya nani? Ya wokovu naye. Kwa sababu gani? Alitarajia maisha ndani ya wokovu ndo ni maisha ya nini? Tunasema ukweli ili kuwasaidia. Ni mmoja tu, si wapo wengi tu ambao wanatoa kauli hizo. Mimi nimeshaenda kwa Yesu, lakini shida kila siku, matatizo na tabu. Ngoja nimwache Yesu nikaishi duniani kwanza nione. Kwa sababu pengine wakati alipookoka alijua kwa Yesu ni nini? Ni tambalale, hakuna tabu. Kwa sababu gani? Mwalimu aliyemfundisha pengine hakumwambia ya kwamba umeokoka leo, jiandae kupigana nini? Vita vilivyo vyema. Kwa nini watu wanaanguka anguka? Wanaanguka anguka kwa sababu walitegemea kwamba kwenye wokovu basi Mungu atanilinda, kwenye wokovu basi mimi siwezi kuanguka. Sasa mwisho wa siku anajikuta ameshanaswa tayari, yupo chini. Lakini ukiwa kwenye wokovu ukajua ya kwamba leo nimeokoka na katika safari hii kuna milima, kuna mabonde, kila siku uko macho. Kama mtu anayeendesha pikipiki. Wangapi mnaendesha pikipiki? Unapoendesha pikipiki hata ukawaza kidogo kule, unajikuta uko chini, meno hayapo.
Lakini kama unataka kuendesha pikipiki vizuri, hakikisha akili yako iko njiani, ipo kwenye magia, ipo unajua penye mchanga, unajua penye nini. Hivyo ndivyo Wakristo tunavyopaswa kwenda. Sasa Mkristo yule aliyeokoka akaambiwa kwa Yesu, ukiona unaendesha pikipiki unajiachia tu. Mwisho wa siku anakuja anasema, mchungaji, mbona nimeanguka? Sawa, watu wa Mungu, kuna maswali mawili ambayo hatupaswi kujiuliza tunapopitia changamoto. Sawa? Maswali mangapi? E Mungu, kwa nini mimi? Swali la pili, e Mungu, uko wapi? Haya maswali waliookoka hatujiulizaki. Sasa nataka tupate kweli saba, wapendwa, za maisha ya kiroho kuhusiana na nini? Na mateso. Na nielewa watu wa Mungu, eh? Haya mambo saba tukiyaelewa, sasa Jumapili tutaangalia matatizo yanatoka wapi, na utashangaa mateso mengi hayatoki kwa Mungu na wala hayatoki kwa shetani. Japo tunapenda kusema Mungu na mara nyingi tunapenda kusema shetani. Mateso mengi tunayokutana nayo hayatoki kwa Mungu wala kwa nani? Kweli saba, twende haraka. Ya kwanza, maisha ya Mkristo yana rangi mbili, rangi nyeupe na rangi. Mwambie jirani yako, maisha ya Mkristo yana rangi ngapi? Nyeusi na, umeelewa ninachomaanisha? Ukikutana na rangi nyeupe mshukuru Mungu. Amen. Kama mmoja tulikutana naye akasema, mchungaji, mimi niko sawa, mnaona nimechangamka. Kasema kweli hiyo rangi nyeupe. Kesho ukikuta yuko kwenye rangi nyeusi inakuwa ishu nyingine. Hayo ndio maisha ya nani? Kwa hiyo hili likae ndani yetu ya kwamba ni ukweli mtupu ya kwamba katika maisha ya kiroho tuna nyakati nzuri na tuna nyakati mbaya. Unapokutana na nyakati nzuri, mtukuze Bwana. Unapokutana na nyakati mbaya, muulize Mungu, unataka kunifundisha nini? Sasa unapokutana na nyakati mbaya usishtuke, kwa sababu leo ninakwambia kwamba hiyo ni lazima ifanyeje, ije. Unasali RENAFE, usali RENAFE, mchungaji wako ana upako, hana upako, unatoa sadaka, utoi sadaka, we ni mtakatifu, sio mtakatifu, lazima ukutane na hizo rangi ngapi? Ayubu anamuuliza mkewe, we mwanamke, mbona umekuwa mjinga? We ulikuwa unafikiri kwamba kwa kuwa mimi ni mkamilifu mbele za Mungu nikutane na mema tu, nisikutane na mabaya? Wafilipi 1:29, nimeandika 9 pale, andika 29. Biblia inasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Mtu unapookoka unapewa package ngapi? Kumwamini, ndani ya Yesu ninaburudika dende. Kesho napo unajua mwenyewe. Huo ni ukweli ambao unapaswa kukaa hapa. Umekaa, mmeshaweka hili hapa. Kwa hiyo hamtamuuliza tena Mungu, Mungu kwa nini? Sawa eh? Hayo maswali ya Mungu kwa nini, kuanzia leo tunataka yafutwe. Rangi nyeusi ikija, usimuulize tena Mungu kwa nini. Nataka ujue unapokutana na rangi nyeusi useme, oho, jana nilikuwa kwenye nyeupe, leo niko kwenye nyeusi, nitatembea na kusonga mbele na Bwana karibu uwe pamoja nami. Hapo ndipo utakapoweza kushinda. Lakini unapokutana na nyeusi, Mama Mesha, unapokutana na nyeusi hapo kaanza kuuliza, Mungu kwa nini? Au RENAFE hakuna upako, au sijui Mungu kaniacha. No, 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 no. Upo kwenye njia sahihi, wewe songa.
Pambana na usivunjike moyo. Shetani atakuletea yale mawazo, sasa hapa ndo unakufa, umekwenda. Tupa sifi, mimi nasonga, kwa sababu ninajua lazima. Jana nilikuwa kwenye white, leo nipo kwenye black. Kweli hizi zitatusaidia kuishi. Ukijua kwamba maisha ya kiroho yana black, kanisani hutaacha kwenda kwa sababu upo kwenye black. Kuimba hautaacha kuimba kwa sababu upo kwenye kipindi cheusi. Kuhubiri hutaacha kuhubiri kwa sababu upo kwenye kipindi cha black. Na ndio maana waumini wengi wanaanguka wanapopita katika giza, ndipo wanapomwacha Mungu. Lakini ukiwa unajua ya kwamba giza ni sehemu ya maisha yangu, unasonga mbele. Sasa mimi napigwa na kikohozi mpaka kinanibana, lakini siachi kuchukua Bible na kusoma. Kama ningekuwa mwingine, si ningesema basi Mungu, mimi naomba nipate holiday kidogo nitulie mpaka kikohozi kiishe. Lakini kwa sababu najua hii ni black time, I must go on, lazima nisonge mbele. Na nitahubiri leo. Sasa niko nahubiri. Asubuhi najiandaa, hivi nitaweza kweli? Hata hapa madhabahuni nilipokuwa hapa, shetani alikuwa anasema utaweza? Lakini si mko mnanielewa? Normal, ni kawaida. Mwambie jirani yako ni kawaida. Jambo la pili, kanuni ya pili, kweli ya pili, watakatifu wakati fulani Mungu huruhusu mateso kwa sababu nyingine tofauti na dhambi na imani ndogo. Sio kila siku unapokutana na changamoto kwamba imani yako imeshuka au kwamba umeanguka. Hapana. Of course kuna nyakati ambazo matatizo mengine yanakuja kwa sababu ya adhabu ya Mungu juu yako. Lakini sio nyakati zote ambapo unapopita katika moto kwamba ni Mungu kakuadhibu. No. Mama Sara, unanipata? Yaani unaweza kujichunguza kabisa, ukajitafakari, ukaona kabisa niko safi kabisa mbele za Mungu, lakini bado kuna mzigo mzito mbele yako. Hiyo ni kawaida. Mwambie jirani yako ni kawaida. Na mhubiri yeyote asikwambie kwamba unapitia changamoto hii, amekuombea hujapona, eti ni kwa sababu huna imani. Unajua, ngoja niwaambie ukweli. Kuna wakati sisi wahubiri tunakuja hapa, kazi yetu ya kwanza ni kuchochea imani tunapokuombea uponyaji. Ni kweli imani ni muhimu sana, sawa? Lakini kuna wakati pia, sijui kama umewahi kuona mtu unamwamini Mungu kabisa, Mungu, hili ni duda ambalo limeshikilia mgongo, Mungu naamini uliondoe Bwana, uliondoe Bwana, ninakuamini, nimeacha waganga, sijafanya chochote, lakini mchungaji anakuombea halitoki. Sasa mchungaji akikwambia halijatoka kwa sababu ya imani ndogo, ni uongo. Kuna wakati natokea kwamba kwa sababu ya imani ndogo hujapona, lakini sio siku zote. Kuna wakati imani yako kubwa mtakatifu, kwa sababu zingine ambazo sio nini, dhambi wala imani ndogo. Hili tulielewe, kwa sababu mara nyingi shetani naye anaingilia hapo hapo kusema wewe una imani ndogo bwana, ndio maana hujapona. Wewe Mungu hakukubali, ndio maana hujapona. Wewe kwenye kitabu cha uzima haupo, ndio maana hujapona. Na linakuwa sasa jaribu lingine kubwa zaidi. Sikiliza kesi katika Yohana 9:1-5. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wamemwona huyu baba ni kipofu toka kuzaliwa. Wakaanza yale maswali ambayo huwa tunajiuliza. Wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi? Kwa sababu waliamini kwamba kwa mtu huyu kuwa kipofu lazima kuna mtu alifanyaje? Tenda dhambi. Ni mtu huyu au ni wazazi wake hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Sababu nyingine tofauti na nini? Dhambi. Kwa hiyo kuna mateso mengine ambayo yana sababu zingine ama ambazo Mungu mwenyewe ndo anazijua, au hatuwezi kuzijua sasa hivi, tutazijua kesho, lakini Mungu anajua. Katika hali hizo pia endelea kufanyaje? Kumwamini Mungu. Kwa nini hili liume langu libadilike? Alikuwa mume mzuri, mbona amebadilika? Hey, pengine kuna kitu ambacho Mungu anataka kifanyike, au kuna jambo fulani ambalo liko mbele yako, huwezi kuelewa wakati huo. Usimwache Mungu, usivunjike moyo, songa mbele, endelea kumwamini nani? Bwana. Mwambie wajua wewe Bwana, wajua. Kweli ya tatu, kweli itakuweka huru. Nataka nimalize kweli saba, tufunge tuombe. Amen. Yesu haahidi kamwe maisha bila mateso, na wala hakuambia wanafunzi wake ya kwamba ninawatuma, nendeni, hamtapata mateso. Aliwahi kuambia hivyo? Kuna kifungu chochote ambacho Yesu anasema hautapata mateso? Hakuna. Sikiliza Yesu anavyowaambia. Baada ya kuambia habari za nyakati za mwisho, jinsi watakavyoteswa na kufanyaje, Yesu anawaambia hivi, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Sikiliza, amewaambia atakaowapata na changamoto atakazokutana nazo, akasema nimewaambieni ili mpate kuwa na amani ndani yangu. Asema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu aliwaambia ukweli ambao niko nawaambia leo hapa, ya kwamba katika dunia tunazo dhiki, lakini kuna mambo mawili anasema nawaambia ili muwe na amani ndani yangu. Manake ukiwa umeokoka, hata unapopita katika moto, amani ya Kristo ndiyo inayotawala moyo wako. Hicho ndicho kitu ambacho wasiomjua Mungu hawana. Ndio janga lao kubwa, kwamba wanapokutana na changamoto wanakosa ile amani. Lakini sisi ambao tuna changamoto, kuna mtu hapa amekuja kanisani hajui atakula nini leo, akina Xavier wakiwa wanaimbisha tenzi, amejisikia amani ya Bwana ndani yake, na mpaka sasa na amani na tumaini. Hiyo ndiyo amani ambayo Kristo alituambia ya, nimewaambia ya kwamba duniani hapa mna dhiki, lakini jipeni moyo, nimewaambia ili muwe na amani ndani yangu. Lakini pili, muwe na uhakika kwamba nimeushinda ulimwengu. Sisi tuliookoka tunapopita katika moto tunakuwa na ujasiri ndani ya Kristo ya kwamba Kristo alishinda majaribu, Kristo alishinda magonjwa, Kristo alishinda shetani, na mimi nitashinda. Na mimi nitafanyaje? Nitashinda. Lakini asiye na tumaini hilo, yeye anaenda kujiua, anaenda kufanya mambo mengine. Lakini sisi ambao tuna tumaini ndani ya Kristo tunasema hata kama nitapita kwenye moto, ninaye Bwana Yesu aliyeshinda kifo na mauti, nitafanyaje? Mwambie jirani yako, huo ndo ukweli. Kweli ya nne, Mungu hawezi kukupa majibu yote kwa kila jambo ili upate nafasi ya kumwamini na kumtumaini. Usije ukadhani ya kwamba kuna wakati Mungu atajibu kila kitu. Sawa? Akijibu kila kitu, swala la kumwamini limepotea. Lazima vingine vibaki ili uendelee kufanyaje? Kumwamini. Amekupa mume, amekunyima mtoto ili uendelee kufanyaje? Amekupa ndoa, ameruhusu mateso kwenye ndoa yako ili uendelee kufanyaje? Kumwamini na kumtafuta. Angekujibu vyote rafiki yangu, kumtafuta Mungu hutamtafuta. Au sio jamani? Ninajua kuna wengine hata kanisani wanaenda kwa sababu kuna vitu wanavitafuta kwa Bwana. Sasa akivijibu vyote kanisani hatutawaona.
Au sio jamani? Hey, mchungaji anasema ukweli au sio? Kwa hiyo usitarajie kwamba Mungu atakujibu vyote. Hey, anataka uendelee kumwamini na kumtafuta yeye. Kwa lugha nyingine, bila mateso imani yetu kwa Mungu inafanyaje? Inapotea. Yakobo 1:2-4 nasema, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali. Unasikia watumishi wa Mungu wa kwanza wao wakikutana na changamoto walikuwa wanafurahi. Hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapopita katika changamoto mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Tunapojaribiwa ndipo imani yetu inazidi kuimarishwa, ndipo wokovu wetu unazidi kuimarishwa, ndipo tunapozidi kusonga mbele. Tunajaribiwa na kushinda, tunasonga mbele, tunasimama imara, tunamjua Mungu zaidi. Hii ndiyo njia pekee ya kumjua Mungu, mateso. Lakini kila kitu ikiwa ni, tulisema nini, tambalale, hutamjua Mungu hata kidogo. Sasa unafikiri Mungu atakukubalia kuishi bila kumjua yeye? No. Mama Rose, unanielewa vizuri vizuri? Amen. Songa mbele. Tunasonga mbele, haturudi nyuma. Hey. Linakuja hili, tunapambana nalo, tunamtafuta Bwana, tunavuka. Kweli ya tano, matatizo na misiba huwapata watu wote. Huu ni ukweli. Uwe tajiri, uwe maskini, lazima upate shida. Kuna watu wanafikiria kwamba ukiwa na pesa, Mungu, nikiwa na pesa nyingi matatizo yataisha. Ngo, matatizo hayataisha. Utapata pesa, kutakuja tatizo lingine. Walokole na wasio walokole wote wanapondwa, ila sisi kuna vitu tunawazidi wasio wa nini? Walokole. Wasio walokole wanakosa matumaini, lakini sisi tunakuwa na nini? Na siku moja tunaamini matatizo haya yataisha, tutaenda kufurahi pamoja na Bwana Yesu. Lakini wao wataelekea wapi? Jehanamu, katika mateso zaidi. Paulo anawaandikia Wakorinto ambao walikuwa wanafikiri kwa kuwa tumeokoka hatutajaribiwa. Nawaambiaje? Naambia jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Nyie msifikiria kwamba mnajaribiwa peke yenu. Wanadamu wote wanafanyaje? Mgeukie jirani yako, mwambie hilo jaribu sio la kwako tu. Kwa sababu ndo pale ambapo nimesema lile swali la kwanza ambalo huwa anauliza Mungu, kwa nini mimi? Yaani wile amepigwa amepigwa amepigwa, afu anamuuliza Mungu, kwa nini mimi? Anafikiri ni yeye peke yake, wapo wengine. Paulo anasema hili ni swala la kawaida, sio wewe peke yako. Kwa usione kama Mungu wewe ndo kakuonea, unapondwa kwenye ndoa yako, Mungu ndo kakuonea peke yako. Kuna wengine wanapondwa zaidi ya unavyopondwa. Leo mnaijua kweli leo? Mnanielewa vizuri? Ni jambo la kawaida. Wakristo tuliookoka tuna ila, wale wengine hawana hii ila. Sawa? Wale wasiomjua Mungu hawana nini? Hawana ila, ila sisi hii ila tunayo. Inasemaje? Ila Mungu ni ambaye, yes, atafanyaje? Hilo ndilo tumaini tunalokuwa nalo tunapopita katika jaribu. Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kufanyaje?
ili muweze kustahimili. Mama Lili, somo unalielewa vizuri? Makofi kwake. Jambo la sita, tumesema tuna mambo saba tu alafu tunamaliza. Ukihubiriwa Kristo asiye na msalaba, huyo sio wa kweli. Na ukihubiriwa injili ambayo haina mateso, hiyo sio ya kweli. Injili ya kweli ndo kama hii ambayo tunakwambia ya kwamba ina mateso ndani. Siku mtakapoona Masabo leo anakwambia mambo mazuri tu, ninakudanganya, na hiyo sio injili. Injili ya kweli ni duniani mnayo dhiki, lakini jipeni. Hiyo ndo injili ya kweli. Lakini nitakapokuambia tu hautakufa kwa kuwa tu upo hapa. Kuna na wengine anaambiwa hautakufa mpaka naamini ataishi milele duniani. Sasa napoanza kuona mgongo unakata huku tena unakata, miguu inashindikana, mbona niliambiwa sitakufa? Tunaenda kwenye lile la Paulo. Ukweli ni lile la Paulo ya kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Faida. Huo ndo ukweli. Ninapoishi nitaishi kwa ajili ya Kristo, nimtumikie Bwana, na nikifa ninaenda kwa nani? Kwa Kristo kupumzika. Huo ndo ukweli wa neno la Mungu. Ndio maana Wakristo wengi anapokabiliana na roho ya mauti basi, au anapokabiliana na changamoto, roho fulani ya mauti na kabili mahali fulani, poteza tumaini. Lakini kwa wale ambao tunajua duniani tutaondoka, sawa, na kuondoka kwetu ni faida, tunaenda kuketi pamoja na Bwana. Wakati ukifika unajisikia amani ndani yako, na unapokuwa duniani unaishi, unakumbuka kwamba ninapaswa kuishi kwa ajili ya nani? Ya Kristo Yesu. Nimeenda hospitali hapo Morogoro, hospitali ya mkoa. Jamani, wapendwa watu wa Mungu, yani dhambi zangu zote zilianza kuja mbele yangu, nikaanza kutubu, Bwana nisamehe. Kama hujafika hospitalini, huwezi kujua kwamba kuna watu wanahangaika, na huwezi kujua kwamba kuna hitaji la kumshukuru Mungu kwa uzima. Mara amekufa, kuna limama likafa pale pale live, na tuko pale dakika moja tu, lilikuwa lina chati, tumelikuta mpaka nikalisalimia, dakika mbili nikaona vitoto vinalia. Sasa jamani, tujitakase tumami. Yaani ukiona mikono yako yote iko sawa, miguu yako iko sawa, nini, mshukuru Mungu, mtumikie Mungu. Ndiyo maana ya Paulo anasema kuishi ni nani? Ishi kwa ajili ya, acha ujanja ujanja duniani hapa. Kuna mahali utafika ujanja hakuna. Ukienda hospitalini pale ndo unaelewa kwamba ujanja duniani hakuna. Ujanja duniani hakuna. Mungu akiwa amekupa amani na furaha na fursa ya kuishi kwa ajili yake, ishi kwa ajili yake na umtumikie kweli. Kuna watu kitandani, nimeenda naombea, nimemwombea mgonjwa wangu yule, nimemaliza kuomba nikasikia shati, na hapo wale maaskari wanasema toka nje, toka nje, njoo na kwangu mimi. Yule mama nikamwombea. Pale hakuna sijui cha mrokole sijui cha mpagani pale, ukiwa kifo unakiona hivi. Maombi muhimu sana.
Nimemaliza kumwombea pale, timu nyingine pale, baba njoo na huku, mama mipira hapa. Mwenyewe naomba nasema Mungu, hii kazi nzito sana hii Bwana. Sasa nasema nini hapa? Wapendwa, tumtumikie Mungu na kumpenda tukiwa bado na nguvu. Acha ujanja, duniani hakuna ujanja. Huu mwili huu hamna kitu. Ukikubadilikia huu hauna kitu chochote. Sasa utumie kumtumikia Mungu. Vijana, tumikieni Mungu. Sasa tunasema, sikiliza Paulo anavyowaambia. Paulo anaeleza ukweli. Sikiliza, anasema, Biblia inasema hata walipokwisha kuhubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi ambao wameokoka. Sikiliza ambavyo walikuwa wanawahubiri Injili ya kweli. Sawa? Walikuwa wanawaambia, walikuwa wanawaonya wakae katika nini? Imani, na ya kwamba imewapasa kuingia ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki. Hiyo ndio injili ambayo tunapaswa kuwahubiria watu. Tumemjia Kristo, tumeokoka, tunaenda mbinguni, lakini lazima tupitie nini? Dhiki na mateso. Mnanielewa watu wa Mungu? Tumalizie kweli ya saba. Mungu hakusudii kukuepusha na matatizo yote. Pamoja na kuwa tunaomba, sio matatizo yote ambayo Mungu atakuepusha nayo. Mchungaji, sasa tumaini liko wapi? Lipo. Pamoja na kuwa tunamtafuta Bwana, sio matatizo yote ambayo atatuepusha nayo. Lakini kuna kitu kimoja, ameahidi kuwa nawe unapopita katika hayo ili kukufanya utoke mshindi. Kwa hiyo ukikutana na tatizo na changamoto, usijiulize sasa, Mungu kwa nini hujaniepusha na hili? Na usianze kumuuliza lile swali ambalo tumelikataa ya kwamba Mungu uko wapi? Mungu yuko pale pale. Amen. Mungu yuko pale pale, tena karibu yako kuliko unavyofikiria. Daudi alilijua hili akasema, nijapopita katika uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja na. Daudi hakusema nijapo kutana na uvuli wa mauti Mungu utaniepusha nalo. Alisema nijapo pita. Kwa hiyo Daudi alijua kwamba kuna wakati wa kupita kwenye uvuli wa nini, ila anasema sitaogopa kwa sababu ninajua Mungu yuko pamoja na mimi. Hicho ndo kitu ambacho tunapaswa kukizingatia siku zote tunapopita katika uvuli wa nini. Usiogope, mwambie jirani yako usiogope, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Anamwambia Isaya, anasema upitapo katika maji mengi. Kumbe Isaya naye anapita katika nini? Maji mengi. Kumbe tutapita katika maji mengi. Mungu anasema sitakuepusha kupita kwenye maji mengi, lakini nitafanyaje? Nitakuwa pamoja. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Na katika mito haitakugarikisha, uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Kumbe katika maji mengi tutapita, Bwana atakuwa pamoja. Katika maji katika uvuli wa mauti tutafanyaje? Bwana yuko. Katika moto tutapita, hatutateketea. Tusimame.